Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na ule ule mjadala ambao umezua taharuki kidogo kwa namna moja au nyingine, yani kwenye upande wa mambo ya udaku udaku, maneno mengi huko mitandaoni. Bwana, hii issue bwana imekuwa ni kubwa kidogo kutokana na suala zima la Diamond Platnumz kutupa kijembe kwenda kwa Harmonize. Hii bwana imetokana na msanii wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Zuhura bibie Zuchu amenunua Range Rover mpya kabisa hivi karibuni tu, na baada tu ya Zuchu kununua Range hiyo bwana, ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, baada ya Diamond Platnumz kumpongeza Zuchu na kutoa neno ambalo linaonekana kabisa kama vile ni kashfa kwenda kwa Harmonize. Kama unakumbuka before, kama tulivyozungumza katika video zilizopita, sasa humu bwana ni kwamba kumekuwepo na vita bwana, mgogoro kati ya H Baba pamoja na Mwijaku. H Baba yeye anasapoti kitu ambacho Diamond amekisema dhidi ya Harmonize. Mwijaku yeye anakandia kitu ambacho Diamond amekisema dhidi ya Harmonize. So niko hapa kwa ajili ya ku break down, kwa kuelezea kitu ambacho kimehappen. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alishawahi kujitamba kwamba kama msanii hajawahi kumiliki Range kutoka upande huu hapa Afrika Mashariki asizungumze naye. Sasa Diamond hana Range, watu wakajua kabisa kwamba hili lilikuwa ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya Zuchu kununua Range ni kwamba Diamond bwana ameposti katika Insta story yake na akaandika kwamba ameposti video ya Zuchu akiwa anaendesha Range hiyo, alafu akaandika kwamba unajua kunifanya nitembee kifua mbele Zu, naomba kuanzia leo nirasimishe rasmi kwamba Range ni gari maalum kwa ajili ya queens wote wapambanaji hapa mjini wakiongozwa na Zuchu. Yani akiwa anamaanisha kwamba sasa Range ni gari ya wanawake wapambanaji, yani ni gari ya queens wapambanaji. Sasa hawa mamalikia wapambanaji, Range ndio gari yao. Sasa it means kwamba watu huko wameelewa kwamba huyu Diamond ameandika hivi kama vile kumtupia dongo Harmonize ambaye alikuwa anajitamba na Range kwamba Range bwana sasa hivi hapa town ni gari za wanawake wapambanaji. So H Baba ameposti hiyo na akaandika hivi: Range ni gari za kina dada. Je, wewe Nyadundo, kelele zote za Range lako la mwaka 1996 mpaka leo kelele kibao. Omba ushauri kwa Zuchu kama ujui parking unawekaje. Kifupi Bigi kasema Range ni gari za wakina Zuchu, zimerasimishwa jina zinaitwa Rezuchu. Ameandika hivyo afa akasema kwamba Nyadundo unaendelea na Rezuchu, maumivu yakizidi muone H Baba. H Baba ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile kumdondeshea tena dongo Harmonize, kwa sababu yeye huwaga anamuitaga Harmonize hivyo Nyadundo. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna issue ambayo imetokea kutokana na hii issue ambayo imetokea huko mitandaoni bwana. Comment bwana zimekuwa ni nyingi. Kwanza kabisa katika page ya H Baba kuna mtu amesema kwamba da bwana wewe shauri yako, we hilo Range unayo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba wewe la kwako liko wapi mbwa wewe. Kuna mtu amesema kwamba bwana hilo hayo ni maneno ya mkosaji, una lolote ovyo sana. Kwa mtu amesema mimi sina gari ila ni ya zamani sana, manufactured 2015. Okay, kuna mtu mwingine anasema huo ni wivu wako tu. Amesema kwamba huo ni wivu wako tu, tafuta hela, acha kuwasifia wanaume wenzio. Kwa mtu anasema kwamba wewe H Baba una vituko. Kuna mtu anasema bwana, kwani ulitumwa na Konde Boy umjazie mafuta sio? Kwa mtu mwingine anasema bwana kaka, kweli kabisa umenena. Kwa mtu kwa hiyo Range zinaitwa Rezuchu. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kumtukana moja kwa moja H Baba kwa kitu ambacho amekiandika. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huo ni kwa upande wa H Baba ambaye amependezwa na kitu ambacho Diamond amekisema kwamba Range sasa hivi ni gari za wanadada wapambanaji. Sasa kwa upande mwingine ni kwamba kuna issue tena imetokea huko. Mwijaku naye pia bwana amekuja kutia neno. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti alafu akapiga screenshot na kuja kuipost tena Instagram. Ameandika kwamba Mwijaku ameandika hivi: ni mpumbavu pekee anayeweza sema kwamba Range ni gari ya mwanamke. Umeona? Huyo Mwijaku sasa amekuja kumtotoshea matusi Diamond kwamba ni mpumbavu pekee ndiye anayeweza kusema Range ni gari ya wanawake. Ni kutukosea heshima sisi wenye ndoto ya kumiliki Range. Ulaaniwe mara 770 kwa kauli dhaifu ya kimasikini Mwambino. Ameandika hivyo Mwijaku. Mwijaku ameandika tena hivi, narudia, ni mpumbavu pekee anayeweza sema Range ni gari ya mwanamke.
Ni kutukosea heshima sisi wenye ndoto za kumiliki Range, ulaaniwe mara 770 kwa kauli dhaifu na ya kimasikini Mwambino. Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, akapiga screenshot na kuja kupost tena Instagram. Umeona? So kuna page zimeripoti pia kuhusiana na hilo, akiwa ameandika kwamba nina ndoto ya kumiliki Range Rover. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Kuna mtu hapa amekuja kuna page hapa imeelezea hilo bwana, lakini Mwijaku ameandika hivyo, afu chini hapa akaandika kwamba ushauri, ndoto zetu futa kauli yako. Amesema kwamba usiharibu ndoto zetu, futa kauli yako haraka. Hayo ni maneno ya Mwijaku, ameandika hivyo kwamba usiharibu ndoto zetu, futa kauli yako haraka. So kuna page hapa imeripoti kuhusiana na hilo swala, wakaja hapa wakaandika kwamba Mwijaku ameonyesha kukerwa na kauli ya Diamond Platnumz kuhusu Range Rover ni gari maalum kwa ajili ya queens wote wapambanaji hapa mjini. Mwijaku anadai kuwa yeye pia ana ndoto ya kumiliki gari hiyo ya Range Rover. Ushauri ameandika pia katika caption kwamba usiharibu ndoto zetu, futa kauli yako haraka. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa huko mitandaoni bwana. Kuhusiana na hilo sakata ambalo nimekuambia kwamba leo limetake over the internet, watu wamekuwa wakilijadili sana huko mitandaoni. Kuna watu hapa pia wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba sasa Mwijaku, kwani wewe upo kwenye kundi letu la wanaume au unajipendekeza tukuone mwenzetu? Wewe ni tomboy. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ndoto yangu ni ST tu, sina makuu. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, astaghfirullah, kwani Mwijaku naye si mwanamke jamani, au tumebadili tena mawazo? Maana tulikubaliana kwamba wanaume wenye shobo dundo wote ni mademu hapa mjini. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kweli Range gari za kidemu, muonekano wake tu ni kidemdemu. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba sasa yeye ana ndoto wakati bosi kamnunulia demu, alafu unamuita bosi maskini, da hii nchi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kitega uchumi si unacho, wape wanaotumia utapata. Haya, kwa mtu mwingine amesema bwana, ni mtazamo tu, masela msijenge chuki. Umeona? So hivyo ndivyo watu walivyokuja kureact kuhusiana na hii issue. Wakina Mwijaku na H Baba wamekuja kureact kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na mambo hayo ya umiliki wa gari hizo za Range. Diamond amesema kwamba yeye amezirasimisha kwamba ni gari za wanawake wapambanaji hapa mjini. H Baba amesapoti hilo, Mwijaku amelikataa hilo na kumwambia Diamond afute kauli yake haraka. So ukiwa kama mdau wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.